Siku yako imekwendaje? Tumeianza wiki mpya, mambo yako umeyapangilia vile ambavyo ulikuwa unataka au yako vipi? Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ni rahisi sana, subscribe na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Bwana, mimi ni Johnny Martin, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Tuelekee mitaa ya Twiga na Jangwani, naizungumzia Yanga Sports, inapatikana maeneo yale, na taarifa kuhusiana na kambi ambayo timu hii itaenda kuiweka ama itaiweka. Taarifa ambazo zipo ni kuhusiana na maandalizi ya kuweza kujiandaa na mechi za msimu na mechi za kujifua kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2019 2020, ambapo kwa kawaida baadhi ya timu zimekuwa zikisafiri na nyingine zimekuwa zikiweka kambi tofauti sehemu mbalimbali ili kuweza kujiimarisha ama kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi yao. Wakati Yanga wakiwa wanakamilisha sasa zoezi la usajili ndani ya kikosi hicho kwa msimu ujao, inafahamika na kitu ambacho kipo kinazungumzwa sasa hivi kwamba viongozi wa timu hiyo chini ya mwenyekiti wake Mshindo Msola wanaandaa kambi babu kubwa ambayo itakwenda kuiweka klabu hiyo nje ya nchi, kwa maana kwamba ugenini, kwa ajili ya kikosi hicho kuweza kujiandaa. Yanga ambayo wana mipango ya kuanza kambi mapema kama agizo la kocha wao mkuu Mwinyi Zahera ambaye yuko nchini Misri na timu ya taifa ya DR Congo, alitaka timu hiyo iunge vizuri kabla ya kuanza kwa mikiki mikiki ya ligi kuu bara kwa msimu ujao. Kambi hiyo timu ya Yanga itaanza Julai 7 ambapo itakuwa nje ya Dar es Salaam, ambapo Zahera anataka pia sehemu ambayo kutakuwa na utulivu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wake wanafanya mazoezi vizuri. Makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela amezungumza na amesema kwamba wapo kwenye mipango kabambe ya kuweza kuhakikisha wanaifanya kambi hiyo ili kuweza kufanikisha, lakini pia itakuwa ni kambi hiyo ya kipekee, huku wakitumia kiasi cha shilingi milioni 900 ambapo walizipata hivi karibuni kutokana kwenye mchango wa Kubwa Kuliko ambayo walikuwa wanaifanya. Na mnukuu anasema hivi: tunamaliza masuala ya usajili ambapo tupo kwenye hatua za mwisho kabisa kabla hatujakamilisha swala hilo, na tutahamia kwenye kambi. Kambi yetu itakuwa ni Julai 7, lakini tunafikiria kuwa kambi ya tofauti ambapo tutaenda nje ya Dar, lakini tutatumia baadhi ya fedha kwenye zile milioni 930 ambazo tumezipata hivi karibuni kuweza kukamilisha swala hilo. Tunataka kambi ya mapema ili kuwafanya wachezaji wakae sehemu moja na waunde timu kwa ajili ya ligi na michezo ya kimataifa ambapo ni muhimu zaidi, amezungumza Frederick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Yanga inajiandaa kwa ajili ya kuweza kuweka kambi ili kuweza kucheza michezo mbalimbali ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi 2019 2020. Na ukizingatia Yanga imefanya usajili wa wachezaji wengi, kwa maana kwamba imeingiza wachezaji wengi ambao ni wageni kwenye kikosi chao, kwa maana kwamba ni wapya, hivyo wanahitaji muda ili kuweza kuzoeana. Tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia kutoka ndani ya klabu ya Yanga ambayo itaenda kuweka kambi nje kidogo ya Dar es Salaam, na kwa asilimia kubwa inatajwa kuwa itakuwa ni nje ya nchi, sio tu nje ya Dar es Salaam pekee. Na mimi nitapitia, nitafanya kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. Jiunge na sisi na ubaki na sisi kwa kusubscribe ili taarifa hizi ziwe zinakufikia kila siku na kila wakati, na kutakia jioni njema na vitu vingine vingi sana ambavyo naendelea kuvifanya basi uweze kuvifanikisha. Mimi ni Johnny Martin.